Wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu, Simba na Yanga, hazijaanza vizuri hatua makundi baada ya kucheza mechi mbili za kwanza. Simba iliyopo kundi B katika mechi mbili za kwanza imeambulia pointi mbili baada ya zote kutoka sare dhidi ya ASEC Mimosas goli 1-1 na Jwaneng Galaxy 0-0. Yanga yenyewe ipo kundi D, mechi mbili za kwanza imekusanya pointi moja. Ilianza kwa kufungwa mabao 3-0 dhidi ya CR Belouizdad kisha bao 1-1 dhidi ya Al Ahly. Tumeshuhudia wawakilishi wetu hao katika mechi mbili za kwanza, kila mmoja imecheza nyumbani mara moja na ugenini moja. Katika mechi sita za hatua ya makundi kwa kila timu ambazo inapaswa kucheza, zimebaki nne ambapo hapo Simba na Yanga lazima zifanye jambo ili kuwa na nafasi kubwa kufuzu hatua ya robo fainali. Simba baada ya kucheza mechi mbili na kukusanya pointi mbili, Simba imebakiwa na mechi nne za kupambana ili kupata nafasi ya kufuzu robo fainali. Katika mechi hizo nne, mbili itacheza mfululizo dhidi ya Wydad Casablanca ambao kwa sasa inaburuza mkia katika kundi B ikiwa haina pointi wala haijafunga bao lolote. Wydad nao watakuwa na muda kujiuliza katika mechi mbili mfululizo zijazo dhidi ya Simba ambapo wataanzia nyumbani nchini Morocco Disemba 9 mwaka huu, kisha watalazimika kuja Dar Disemba 19 mwaka 2023. Baada ya hapo kutakuwa na mapumziko ya muda mrefu kupisha michuano ya AFCON. Kisha Simba itaenda kupambana na ASEC Mimosas. Hiyo itakuwa ni kati ya Februari 23 au 24 mwaka 2024. Mechi ya mwisho itakuwa nyumbani dhidi ya Jwaneng Galaxy kati ya Machi 1 na 2 mwaka 2024. Yanga walianza kwa kufungwa mabao 3-0 ugenini dhidi ya CR Belouizdad, wakaja kutoka sare ya bao 1-1, wakaja kutoka sare ya bao 1-1 nyumbani mbele ya Al Ahly. Sasa wanakwenda kucheza dhidi ya Medeama mechi mbili mfululizo. Disemba 8 mwaka 2023 Yanga atakuwa Ghana kucheza dhidi ya Medeama, kisha Disemba 20 mwaka 2023 watacheza nyumbani uwanja Benjamin Mkapa dhidi ya Medeama. Kisha kati ya Februari 23 na 24 mwaka 2024 Yanga atakuwa Benjamin Mkapa Dar kuikaribisha CR Belouizdad, huku mchezo wa mwisho ukiwa ugenini dhidi ya Al Ahly itapigwa kati ya Machi 1 au 2 mwaka 2024. Meneja wa Yanga Walter Harrison amezungumza mipango ya timu yake akisema, "Tuna matumaini ya kufuzu robo fainali kwa sababu ukiangalia katika kundi sasa hivi Al Ahly ana pointi 4, pointi 3 kwa Medeama, pointi 3 kwa CR Belouizdad, pointi 1 kwetu. Kwa hiyo tunaamini kwenye hesabu tuna uwezo wa kwenda hatua inayofuata, ni jinsi tutakavyoweza kutumia michezo yetu inayofuata vizuri."